Mimi ninachokifanya nawasilisha maisha ya watu. Wapo watu ambao wanafanya vitu vya kuhuzunisha, lakini jinsi anavyofanya kitu cha kuhuzunisha, wewe mtazamaji unaweza ukacheka pia. Yaani kinahuzunisha lakini okay, huyu jamaa aliwaza nini mpaka akafanya hiki, limemkuta lile la kumkuta, kuna huzuni, lakini ukifikiria zaidi kwa akili ya kawaida unaona akafanya kitu cha kijinga ndio maana limemkuta, unajikuta unacheka. Kwa hiyo nafanya kwa engo hizo.
Kuna siku labda wakati uko location ukasahau idea ya kile ambacho unataka kukifanya?
Haijawahi kutokea. Yaani niondoke nyumbani kwenda location kufanya afu nisahau, ni kama unaenda kupiga kura alafu kitambulisho cha kupiga kura umekiacha nyumbani, kitu ambacho hakiwezekani. Hayo utakuwa umeenda kufanya nini kule?
Na changamoto gani sana hasa na kukabili wakati wa kuigiza?
Changamoto labda tunapoenda kuomba location ya kunakuwa na changamoto. Changamoto nyingine wakati tunashuti makelele, kuwanyamazisha watu kwa sababu ya kutaka utulivu, ili unajua bado production zetu hazijafikia level ile. Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa mnafanya kitu alafu kuna watu wengine zile wanaongea ongea na nini, kwa hiyo inakuwa wanatengeneza kelele, unaweza ukawa usikiki. Kwa hiyo kuna changamoto katika kuwaomba watu wanyamaze, na mtu mwingine akwambia mimi mwenyewe nipo kazini vile vile, unaona. Kwa hizo ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo.
Moja kati ya clip zako ambazo zinafanya vizuri sana ni ile ambayo uko kwenye gorofa fulani ukaamka asubuhi ukasema za asubuhi majirani zangu. Ile ulifikiria nini kufanya vile?
Ile sio kiklipu tu, ile ni movie. Ile ni movie nzima inaitwa Mwalimu Masemele. Ya, nimeifanya muda mrefu kidogo na nilifikiria mtu anapokuwa na furaha ya kupitiliza, kwa sababu yule jamaa kistori ni mwalimu wa kujivesha, sio mwalimu OG. Unaona, kavamia kazi ya watu kajivesha yeye. Kwa hiyo kile kitendo cha kukabidhiwa hii ndio sehemu yako ambayo utakuwa unaishi, alafu akiangalia ni gorofani, ile furaha ikamzidi, akaamka asubuhi anasalimia kwa furaha iliyomzidi kwamba nipo gorofani. Lengo lake haikuwa salamu, lengo lake alikuwa anawajulisha nipo gorofani.
Ndoa yako na muda gani hizi?
Sina ndoa mimi.
Kwa nini una ndoa?
Kwa nini sina ndoa? Sijaelewa kwa nini umeuliza kwa nini sina ndoa.
Tuliona picha zako kwamba umeoa tena ikielezwa umeoa ndani ya umri mdogo.
Okay. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo nikisema sina ndoa maana yake nipo mwenyewe kivyangu, kila mtu yupo kivyake.
Watoto?
Mtoto mmoja. Yeah.
Yuko na nani?
Yupo kwangu.
Kwa sababu gani? Fujo ama wewe ndo?
Sasa hayo ni mambo ya ndani zaidi ya.
Na kuna ile picha inaonekana huko na mwingine sasa ni nani yule?
Picha gani hiyo?
Kuna picha hivi imesambaa sambaa inaonekana huko na mdada mmoja hivi mzuri.
Haijawahi kutokea. Mimi sipigi picha na wadada afu zikasambaa hivyo.
Kwa hiyo tangu mtengane huko mwenyewe tu?
Siko mwenyewe, lakini sijawahi kupiga picha na mwanamke nikasema huyu ndo mpenzi wangu. Haijawahi kutokea hicho kitu.
Kwa hiyo huyu wa sasa ni ushamuoa ama bado?
Bado. Yani nimeoa, nimeacha, nimeoa.
Inaweza kawa hivyo.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo lini?
Bado bado.
Mwaka huu.
Kidogo. Bado nipo kwanza.
Na kingine unazungumziaje labda leo hii umetoa zawadi kwa washindi wa Parimatch. Labda hii ulianza ubalozi huu lini na pia unatoa ushauri gani watu juu ya michezo ya namna hii?
Nimeanza kama mwezi mmoja uliopita na unajua tofauti ya mchezo wa kubeti na michezo mingine ni kwamba hii unavobeti timu hii ni mfunge hii, hii wafungane hivi. Hii unaona hata unaposhindwa maana yake ni wewe umeshindwa kutumia akili yako vizuri, kwa maana kwamba unaona umefeli wapi, tofauti na michezo mingine ambayo unakuwa hujui ilichezeshwa vipi. Unaona. Kwa hiyo nafikiri watu wabeti kupitia Parimatch ni kwa sababu hata ukiangalia zile odds zile ziko juu kuliko za kampuni zingine. Unaona? Yeah.